Tunapoomba maombi ya Jumanne ya kwanza yale, kama una swali lolote lolote, leta hapa.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Na siku hiyo na ndani ya mwezi huu kwenda mwezi wa 4 mtakuwa na shuhuda.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sikose siku ya Jumanne, na ndio siku ya kwanza ya maombi hayo.
Amen.
Ndio sio siku ya kukosa kabisa, kwa sababu ndio inaanza.
Amen. Amen.
Siku ya kwanza na ya mwisho huwa ina nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo sikose hizi siku ni tatu, ni chache sana. Haleluya. Simama nikubariki kwa ajili ya sadaka yako. Simama kama mtu mwenye afya kabisa. Baba Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu ninabariki familia hii yote. Watu wako hapa, ninabariki maisha yao. Mungu unayetoa afya, ninaamini unaenda kutoa na mali. Mali ni halali yetu na halali yao, halali ya sisi. Tunakuamini Mungu. Unaangalia siku ya leo na masaa yake.
Siangalii tena.
Leo geuza kwa jina la Yesu, anza kuona baraka kwenye masaa haya.
Amen. Amen.
Nimekubariki, furahia.
Amen.
Nenda kale vizuri leo.
Amen.
Kafanye vitu vyako vyote ukafanikiwe.
Amen.
Ule unywe na ukubariki na watu wengi. Na wanafunzi mkasome mkafaulu.
Amen.
Asiopo kufeli. Wafanya biashara kama ulikuwa unapata hasara usipate hasara tena. Nenda ukapate faida katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ulikuwa unauza mauzo madogo kapate mauzo makubwa.
Amen.
Nenda kauze pesa nyingi. Pesa zisipotee kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Na ile biashara unayoanza isife. Nenda ukafanye biashara zinazostawi.
Amen.
Nenda kastawi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wachumba kapate wachumba sio luka.
Hallelujah.
Jifunze kitu kimoja, wewe unataka kuolewa. Unapoona mbele yako kila wakati chura anaruka mbele yako, usione kitu cha kawaida. Ukiona unatembea njiani, lazima siku upate chura njiani anaruka. Hiyo kitu usifurahie na usidharau. Ni hatari sana kuona chura mbele yako kila siku anaruka. Kila unapomwona anaruka, ni hatari. Hiyo ndoa itakuwa haipo, hautakuwa na uchumba, utarukaruka, haufanikiwi. Tafsiri hiyo, mwingine anasema mbona nimeona sana. Nitakuombea. Nitakuombea. Ndivyo ulivyo wewe hata ndani yako. Unapoonana na chura, maana tafsiri yake hata mambo yako mengi yanarukaruka, na hayo mambo hayana mafanikio, yanarukaruka pasipo mafanikio. Sasa naamini kuna watu hapa wanaonaga vyura kila siku. Mimi kabla sijajua hii tafsiri nilikuwa naacha vyura, nikiona nikasema leo naanza kukuua wewe.
Amen.
Nione kama nitaona tena. Nikamuua. Wa pili nikamuua. Kwani nawaona?
Wanakimbia mbali.
Wala siwaoni. Kwanza nikimuona namuonea yuko barabarani anaenda. Sasa na wewe inawezekana hujajua hii, nakupa hii siri. Hiyo kwenye biashara, kazini kwako, nyumbani kwako. Chura yoyote anayerukaruka mbele yako, wakati fulani muongezee safari ya teke
Na mnyonga.
au muongezee lungu. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe. Usirukeruke tena kimaisha.
Hallelujah.
Kafanikiwe sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Bye, wasalimie nyumbani.
Amen. Amen.
Karibu tena siku hiyo saa 9 tuonane tena hapa. Masaa yale yale saa 9 kamili, malaika wapo hapa kutuhudumia. Hautakuwa masikini na wewe sio masikini, sio mgonjwa. Bye. Salimia wanaoangalia season nyumbani.